Shukuru Mungu.
Okay, hapa karibuni kabisa kuna mchezo ambao unachezwa wa Simba na Yanga na leo tumekuja kwa mke wa Lambalamba. Vipi, labda unaweza ukatuambia nini labda utabiri wako wa mechi ya Jumapili?
Lazima Yanga tuwapige. Au unahisi hapo kuna nini? Utabiri wangu siwezi kusema tutafunga goli ngapi, ila Simba lazima watafunga.
Kwa hiyo ni utabiri wako kulingana na ushabiki au ni utabiri kwa sababu wewe ni mke wa Lambalamba? Tumekuja kwa mke wa Lambalamba leo, tunataka kujua kwamba leo Lambalamba ana utabiri gani kuhusiana na mchezo wa Jumapili.
Ndio hivyo, na mimi natabiri kama Lambalamba. Lazima tuwapige.
Ushindi upo kwa Simba.
Kabisa.
Mimi naona wewe ni shabiki.
No, mimi sisemei ushabiki. Yaani ukiangalia tu unaona kabisa kwamba lazima Simba tushinde.
Hivi ni kitu gani labda kinakuonyesha wewe Simba anaweza kashinda?
Vingi tu.
Like
timu iliyokuwepo ambayo itacheza pia. Vitu vingi, yani lazima tu tushinde.
Unategemea nani anaweza kashinda au kapiga goli?
Siwezi kusema nani kwa sababu tuna wafungaji wengi wazuri.
Hivi ni kama nani ambao unajua anafunga sana hivi kwenye Simba?
Wengi, alafu utanigombanisha na mashabiki zangu. Kuna mashabiki wananipenda kwa sababu hawajui mimi timu gani, hawajui yani chochote. Mtu tuongelee mada nyingine.
Hapa hatujaenda kwenye mada ya kwamba wewe ni shabiki wa Simba. Hapa tumekuja kwa Lambalamba, tunataka kujua utabiri wa mechi ya Jumapili.
Na kwa jinsi unavyoniuliza, lazima mtu atalect tofauti. Mashabiki zangu wa Yanga watanimind, sitaki.
Atahisi kwamba yawezekana Vai yupo Simba. Na upo na wote, upo na Simba na upo na Yanga.
Itabidi iwe hivyo.
Kwa hiyo tuachie hivyo kwamba Simba anachukua.
Tuishie hapo.
Okay.